Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya U Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard.
Mambo ni hivi, mambo ni moto. Dada yetu wa damu kabisa, toka nitoke, mradi wake umeingia kidoa kidonchu. Hiyo ni baada ya kupata za kunyapia nyapia kwamba eti katika ule mradi kuna watu wamepunjwa wazifa. Baada ya kupunjwa wazifa, goma limefika mezani. Mambo ni moto, kila kitu ni baraa, sio maneno yangu. Halo,
Halo.
mambo.
Poa.
Mimi naitwa Soudy Brown, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jack Tarimo.
Jackie Tarimo, uko wapi sasa hivi?
Nipo Arusha.
Ehe.
Sisi tulikuwa tunafanya kazi ya Vanessa Mdee ya Money Monday.
Album ya Vanessa Mdee hiyo.
Tumefanya kazi siku 20 mpaka leo tukiongea nao watupe hela hawataki, wanatuzungusha na hela yetu. Tuko wanne.
Mlifanya shughuli gani?
Tumeuza albamu yake ya Money Mondays.
Mlikuwa mnauzaje uzaje yani?
Yaani tunazunguka kwenye nanili mabaa hivi, tunauza usiku. Yaani kazi ni ngumu na mpaka leo hela hawajatupa. Mwezi nao umeshaisha.
Na makubaliano yalikuwa mlipwe vipi?
Ilikuwa hivi, kwa siku tukiingia ni shilingi 15,000 tukiingia kazini, na tulikuwa tunaingia weekend. Kwa hiyo akawa tumeingia, mwisho wa siku walimtafuta kama kiongozi wanaojuana nao, alikuwa ni Taia, si Taia yule meneja wake. Akampa mkaka anatusimamia sisi, yani tukiuza pesa anapokea yeye. Mwisho wa siku yetu tulikuwa tunampa hela ambao anajuana wao, asijue akakimbia na hela. Sasa sisi tunaambiwa eti tumtafutie ile kaka ambao tulikuwa tunampa hela mpaka tumpate ndio tupewe hela. Sasa tunauliza, nyie ndio alikuwa kiongozi wenu, sisi mmetupa tumsimamie, tunamtafutia pia kati nyie ni mtu ambao mnajuana naye. Kwa hiyo amesha tu kutuzungusha kutuzungusha mpaka na leo.
Na mlifanya kazi kwa siku ngapi?
Tufanya kazi siku 15.
Kila siku 15,000.
Kila siku 15,000.
15,000 mara 15
225,000.
mara watu wanne.
Ndio sijajumlisha sasa hesabu ya fasta fasta mpaka sasa hivi tujajumlisha, lakini kila mtu tunawadai na wanatuzungusha. Baada ya yule kiongozi kuondoka, wanaanza kutuambia kwanza hela yenu mtalipa, lakini tunawalipa kila mtu kwa albamu moja ambayo umelipa. Tunasema mbona mnaanza kutuambia baada ya hela kupotea au baada ya yule mtu kukimbia, na hayakuwa makubaliano mwanzoni tunapoanza kazi.
Na Vanessa mlijaribu kumcheki?
Hatujawahi kumcheki kwanza, hatujawahi kuonana naye. Sisi tunafanya kazi yake usiku kwenye mvua, nauli zetu tunatumia hela za kula, tukijua mwisho wa siku tunapewa hela yetu, lakini mpaka leo hatujapewa hiyo hela na tumeishia tukifanya kazi za bure.
Meneja naye mmewasiliana naye?
Tukiongea kila siku ajibu chochote, anasema nyie organize na hao viongozi ambao nilikuwa nimewapa. Sasa wenyewe wanatusukumia kwa yule mtu ambaye amekimbia, na wao ndo wanamjua, wao ni mtu ambao sisi kwa tumjui, wametukutanisha naye.
Mliuza kopi ngapi?
Yaani ngoja nikwambie, ile kazi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo inaweza tukaingia kama ni siku moja, kashangaa mimi nimeuza labda 4, mwingine 3, mwingine 5 hivyo. Lakini kazi ile ilikuwa ni ngumu na ina vishawishi hatari. Tunapigwa na mvua, yaani juzi mvua za daa zote zimetuishia sisi, tunazunguka kwenye daladala na mabrandi yake ya Vanessa.
Du, mambo ni moto.
Mambo ni sawa Sudi.
Nitajie namba ya Taia.
Ngoja nimwambie mtu anitumie kwa sababu simu yangu imezima chaji, mtu anitumie kwenye ipo kwenye group.
Vanessa Mdee. Vanessa au atakuwa bize na Jux. Jamani, tusikitike kidogo. Inasemekana lakini eti
You Heard.